Hiyo lugha yote watasikia siku ya Jumamosi kama utakuwa umepitisha kwamba wale wahalifu wakamatwe. Mimi nimesema hivi, dunia hii sisi wote tunahangaika. Tunahangaika kwa kutafutia familia yetu. Wacha mtu alale njaa kwa sababu amehangaika, ametafuta pesa haijapatikana. Lakini mtu hawezi lala njaa kwa sababu pesa ambaye angenunua chakula ameanza nayo kujitibu sababu ya kutishwa na kuhangaishwa na wahuni ambao wanahangaisha hapa kila wakati. Tumeelewana? Mimi nikiondoka kama mjumbe yenu, yule mtu ambaye atachukua nafasi yangu lazima akuwe mtu wa amani, akuwe mtu wa kufanya kampeni kwa amani, sio kwa kufanya kampeni na mipini akipiga wananchi. Kila mwananchi ako na ruhusa ya kumuunga mkono mtu ambaye yeye anataka. Kila mwananchi ako na ruhusa ya kuingia chama ile ambaye anataka. Kila mwananchi ako na ruhusa ya kufanya kampeni, atafute kiti ambayo yeye anataka. Kweli si kweli? Mimi wakati nimekuwa nikifanya kampeni hapa kuanzia 2017, mwezi nimepiga mtu? Si kuna wale ambao wamekuwa wakipinga mimi? Sababu yule ambaye anatembea kwa kujihami na mipini, na nimeambiwa kuna vijana ambaye amerecruit wala anatembea na wao, wale wa kupiga watu mipini. Mimi naambia wale vijana siku ya leo, kabla leo ishe, watafute kanisa ama msikiti ambayo iko karibu, waingie na waokoke, waingie waanze kuhubiri Injili, waache maneno ya tamaa ya duniani hii, sababu wale vijana ambao wanarekrutiwa na yule jangili wakitembea kwa barabara wakilindwa na polisi, hao ndio usiku wanavunja manyumba ya watu, wakiiba matili, wakiiba maredio, wakipora kina mama pesa yao ya kwenda kuchukua. Wale wahuni waondoke wasiondoke, waende wasiende? Niona wala kusema wala waende, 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 waende. Kama hawataenda, wananchi wengi wameniuliza, wamekuja kwangu wakaniambia hawana imani na polisi wa hapa Kimilili. Mimi nimeambia wananchi wanipatie siku 3 nitasuluhisha hii matatizo ya insecurity, na iwapo nitashindwa, nyinyi wananchi wenyewe vile mtaamua, mkichukua sheria kwa mikono yenu, mseme wahuni wahame, wahuni wakwende, waende waishi pale pengine, I will protect you. You have an individual who maroons around with criminal gangs, terrorizing my people, beating up everybody who doesn't agree with him, maiming people, terrorizing women. That will never be allowed in Kimilili constituency as long as I'm a member of parliament in this constituency. I will never allow that character. Na nyinyi munisaidie, wale wahuni nimeambiwa wanahangaisha mpaka kina mama, ati na roho yao inapenda kina mama wale ambao ni wajawazito. Sijui ni mashetani gani, sijui ni upepo gani hiyo, sijui ni mashetani gani hiyo. I don't even understand the type of a character is this individual. Na mimi nimeambia polisi, hata kama kuna mtu ambaye anajidai yeye ni mfuasi yangu, wafuasi wangu wote, hata kama wewe ni mfuasi wangu na unakuwa mhalifu, uchukuliwe na polisi upelekwe pale ambapo unataka kuishi. Ama namna gani? Hata kama mame ngali ngali bali akhabali byakhaile bandu base nenya khubareba. Akhabali byakhaile. Bali byakhaile. Ese narere bindu khusimbo khenje Bungoma. Lakini bali byakhaile bandu base. Afadhali bali byakhaile, bali bandu batambile, afadhali muyenje omusaboti, basaboti bali Bungoma. Afadhali wende omutachoni, batachoni bali Bungoma. Afadhali wenje batura, batura bali Bungoma. Lakini muyile Matungu Mumias. Kanyalikhana kweli? Bali na jinsi hivyo kanyalikhana kweli? Hapana, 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 hapana. Hiyo hapana kabisa. Hiyo hatuwezi kubali. Ama namna gani? Nyinyi mnakubali ama mnakataa? Itembee. Aende asiende? Nione usema ule mkora aende, aende kabisa. Aende kabisa, aende kabisa. Jambo yangu ya mwisho. Tuko tunafika mwaka ujao ambao ni mwaka ambayo tunaenda kupiga kura. Si mnajua mwaka kesho ni kura. Hii kura ya gavana mmejipanga, hamjajipanga? Muko gangari, hamuko gangari?
Mtaniunga mkono nikuwe gavana yenu? Gavana natosha. Nione akasema mimi natoa kiti cha gavana. Mimi kiti cha gavana natosha. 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 Nyinyi msikuwe na wasiwasi. Hata wale wa kutoka kule chini, mimi nimetembea kila sehemu hapa Bungoma. Nilianzia Sirisia kwa yule mjumbe ambaye alikuwa na kesi ya kuchukua mahindi. Lakini unajua hata kama wewe ni mjinga kiasi gani, kuna vitu tatu mwanaume huwezi iba: mahindi, kuku na ndizi. Hiyo ni vitu hata kama wewe ni mtu mjinga kiasi gani hawezi iba. Nilianzia huko Sirisia. Nikatoka Sirisia nikaenda Tongaren. Nikatoka Tongaren nikaenda Mount Elgon. Nikatoka Mount Elgon nikaenda Webuye West. Nikaenda Kabuchai, nikaenda Webuye East. Kila pahali nilienda, wananchi walijitokeza wengi vile nyinyi mmejitokeza namna hivi kuja kunisikiliza vile nita mbele hii. Saa hii tuko na njaa. Mahindi wengine waliuza mahindi, mwingine mama alikuwa mgonjwa, akaenda hospitali akaambiwa damu kwa mwili ni kidogo, akule mahindi mara mbili kwa wiki ndio damu ikuwe mingi kwa mwili. Kweli si kweli? Ingine mzee akaona badala akikaa nyumbani, akikuwa idle nyumbani, apiga bibi, auze gogoro mbili, aenda akae na wazee. Alafu ile mahindi ilikuwa inauziwa, wenye kununua gorogoro moja ananunua shilingi 20. Ile gorogoro ambaye amenunua nayo amekata chini, ameongeza ingine, unafikiri ni gorogoro moja, kumbe ni gorogoro mbili. Ama si kweli si kweli? Mahindi yenyewe kama iko ingine yameuza ndani, akwambie uokote utoe yenyewe ameuza ndani. Lakini wakati ya njaa saa hii ile mahindi wanauza shilingi 200 gorogoro moja, na ile gorogoro ambayo wanauzia wamekata wamepunguza, unafikiria ni gorogoro moja, kumbe ni shelipi. Kweli si kweli? Mimi nikiwa gavana yenu, ndio tuweke kwamba hakuna mtu anakufa njaa hapa Bungoma. Ndio tuhakikishe ya kwamba tuko na food security ya kutosha. Mimi kama gavana yenu, ile mahindi ambayo mtakuwa mkiuza kama ni shilingi 20 market value kwa gorogoro moja, mimi kama gavana yenu nitanunua hiyo mahindi kwa hiyo shilingi 20. Alafu niandike jina yako chini, niende nikuwekee. Wakati ya njaa ikifika, wale wenye wanauza 200, mimi nakuuzia tu ile shilingi 20 ambayo uliniuzia, uende nyumbani ukule na watoto. Ndio tukue na food security katika hapa Bungoma. Jambo yangu ya mwisho, mimi nikiwa governor, hii town ya Kimilili hii itakuwa kama city. Vile nang'arisha mashule kwa kuweka kabro, town hii kuanzia huko kwa DC mpaka huko kwa soko ya Alhamisi, barabara hii mahali wa mama hao wanauzia vitu zao, drainage mzuri, town ikuwe ya kupendeza ya kwenda mbele. Alafu tulete waiver mwenye duka kama hii ya JK Shop ambayo vitu imemea kule juu, tutamwambia ukitoa ile mabati mzee uweke mabati mpya, duka ikuwe safi, tunakuwa waiver ya kulipa ushuru kwa miezi miwili. Ndio hii town hii ikuwe iko sawa sawa. Kweli si kweli? Mimi natosha ama sitoshi? Niko sawa siko sawa? Si niko sawa? Jambo yangu ya mwisho, alafu nilete marafiki zangu wasalimie, alafu baada ya